Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kitabu cha Ufunuo. Leo ningependa kujibu baadhi ya maswali haya kwa kuonesha muhtasari wa kitabu hiki, yaani kwa nini kimeandikwa na kinatufundisha nini kwa siku za leo. Ikiwa unafuatilia vizuri mambo ya Biblia, utagundua ya kwamba siku zinavyozidi kwenda ndivyo jinsi tafsiri mpya kulingana na kitabu hichi zinaendelea kutolewa. Mfano, ukifuatilia wasikilizaji wa kwanza au wapokeaji wa kwanza wa ujumbe wa Yohana, Yohana alipoandikia mfano kuhusiana na alama ya mnyama, wao walielewa ujumbe huo kulingana na mazingira waliokuwa wanapitia kipindi kile. Kwa hivyo wakaelewa alama ya mnyama ni hii na mnyama mwenyewe ni huyu, kulingana na mazingira na kipindi walichokuwa wanapitia. Miaka ilivyozidi kwenda, wengine wakapokea ujumbe ule ule kulingana na alama ya mnyama, wao wakatafsiri kulingana na mazingira waliokuwa wanapitia kipindi kile na hali ambao walikuwa wanapitia wao. Kwa hivyo wakaelewa tofauti na wale wapokeaji wa kwanza. Wengine walipokuja kupokea miaka ya baadaye, nao wakaelewa kwa mazingira ambao walikuwa wanapitia wao na hali ambayo ilikuwa kipindi kile. Kwa hivyo miaka inavyozidi kwenda ndivyo jinsi watu wanaendelea kufikiria ya kwamba Yohana alitaka kumaanisha kitu hichi kwa kipindi chetu. Kwa hivyo tafsiri zinaendelea kutolewa mpya kila siku. Hiyo ni shida ya kwanza ambayo unakutana nayo katika kitabu cha Yohana. Yaani hauwezi ukawa na uhakika ya kwamba hichi ndicho cha ukweli na hichi sicho cha ukweli, kwa sababu utaona ya kwamba tafsiri mpya zinaendelea kutolewa kulingana na miaka inavyokuja, na kila mtu atakuwa na ushahidi wake. Atakuja kuambia ninahisi hivi, ninahisi hivi na ninahisi hivi, na atakupatia na ushahidi kulingana na kile ambacho anaamini. Lakini cha muhimu katika yote ni kuelewa kwa nini mwandishi aliandika haya, kwa nini Mungu alileta ujumbe huu kwa kipindi kile, na kinatufundisha nini sasa sisi watu wa siku za leo. Kama ilivyo katika Biblia yote, lazima tufuate utaratibu huu. Ili kusoma ujumbe na kuelewa kwa sisi watu wa siku za leo, ni vizuri kwanza kuelewa kwa wale watu wa kwanza kupokea mambo hayo walielewaje wao. Maana tunapoelewa msingi huo, tunaweza tukaelewa ujumbe wote wa Biblia hata kwa siku hizi za leo. Biblia iliandikwa miaka mingi kabla, na kuna watu ambao waliyapokea kabla yetu, wakatafsiri jumbe hizo kabla hata ya sisi kuzaliwa. Kwa hivyo tunapofuata jinsi wao walielewa na jinsi wao walipokea, tunaweza tukaelewa pia haya mambo yanamaanisha nini kwa siku za leo. Kwa mfano, unapochukua habari za jumbe za Paulo, Paulo anapoongea kuhusu kitu fulani, kuna mambo ambayo alikuwa anayaongelea kuhusu kipindi kile. Sasa hayo ili tuyaelewe siku za leo, ni lazima tuone wale waliopokea wa kwanza walipokeaje na kuelewa mambo hayo ambayo Paulo aliwaandikia kabla ya sisi kuja kuyatafsiri kulingana na siku zetu. Maana kipindi kile kulikuwa na hali tofauti na ya siku za leo, kulikuwa na mazingira tofauti na ya siku za leo. Kwa hivyo ili tuyaelewe, ni lazima kwanza kuangalia mazingira ya siku zile ilikuwaje na wale waliopokea wa kwanza walipokeaje. Tusianze kuja kuyatafsiri moja kwa moja kulingana na siku zetu. Mfano, mtu mmoja anakuja kuambia, unaona andiko hili linasema hivi, linaongelea siku zetu, lakini hapana, tusitafute kulielewa hivyo, kwa sababu mazingira ya kipindi kile ilikuwa ni tofauti sana na mazingira ya siku ya leo. Hivyo tunapotaka kuelewa ujumbe moja kwa moja kulingana na siku za leo, tutakuwa tunafanya vibaya na tutaenda kinyume na maana ya mwandishi. Kwa hiyo ili tuelewe ujumbe wowote ndani ya Biblia, lazima kwanza tufuate utaratibu huu. Wapokeaji wa kwanza walipokeaje ujumbe huu na waliuelewaje? Baada ya hapo ndipo tutaelewa sasa kwa siku zetu ujumbe huo unaweza ukawa na maana gani na unaweza ukamaanisha kitu gani. Nakupa tu mfano kwa Wayahudi, kwa mfano, na wale wote ambao wanashika siku ya Sabato. Ndani ya Biblia kuhusiana na siku ya Sabato, Mungu alisema ya kwamba siku hiyo watu wasiwashe moto. Sasa kipindi kile ilikuwa tu ni kuwasha moto, unapopenda kupiga lazima uwashe moto. Sasa siku za leo, mazingira ya siku za leo ni tofauti na kipindi kile. Leo kuna gari, leo kuna television, leo kuna simu na kuna teknolojia zingine. Sasa unakuja kujiuliza maswali, je, siku ya Sabato naweza nikatumia simu? Je, siku ya Sabato naweza nikawasha gari? Je, siku ya Sabato naweza nikawasha kitu chochote ambacho kina teknolojia iliyoendelea? Kwa hiyo hayo maswali unapotaka kuyajibu kulingana na maandiko, ni lazima kwanza uelewe wa kwanza aliyepokea alipokeaje, Kisha uje sasa kulinganisha mambo hayo na siku zetu na kuangalia unaweza ukayalinganishaje haya yote mawili, kwa sababu katika siku hizo hakukuwa television, hakukuwa simu, hakukuwa gari. Kwa hiyo ili kuweza kujibu maswali haya kulingana na Biblia, lazima kwanza ufuate wale wapokeaji wa kwanza walipokeaje kuhusu kitu hicho. Hapo ndipo msingi wa sisi kuweza kuelewa ujumbe wa ndani ya Biblia. Hata katika kitabu cha Ufunuo hatuwezi kutaka kuleta tafsiri yoyote ndani yake na kutaka kusema ya kwamba hichi kiliongelea kipindi chetu. Hapo tutakuwa tunafanya vibaya. Kwa mfano, unapokuja kuchukua Ufunuo mfano sura ya 13, akasema mnyama ni huyu, alama ya mnyama ni hii. Wewe ukaja kuchukua kitu hicho moja kwa moja ukaanza kufikiria kwamba kinaongelea kipindi chako na kinaongelea kitu fulani, na ukasema hichi ndicho mwandishi alitaka kusema, utakuwa tayari unakosea, kwa sababu kipindi kile kulikuwa ni tofauti sana na siku za leo. Kwa hivyo ili tuelewe ujumbe wote ndani ya Biblia, tuangalie kwanza mazingira ya kipindi kile, waliopokea wa kwanza walipokeaje, na mwandishi aliyetuma ujumbe huo alijisikiaje kulingana na waliopokea wa kwanza. Huo ndio msingi ambao lazima tujiwekee, tusipende kutafsiri moja kwa moja. Kulingana na kitabu cha Ufunuo, kulikuwa na lengo moja la mwandishi kuandika mambo hayo. Kwanza ni kipindi ambapo Wakristo au waamini walikuwa wanapitia mateso chini ya utawala wa Rumi. Inasemekana ni kati ya mwaka 95 hadi mwaka 100, au wengine wanasema ni kati ya mwaka 90 hadi mwaka 96. Kuna watu wanafikiria tofauti, lakini cha muhimu ni kugundua tu ya kwamba watu walikuwa wanapitia mateso katika kipindi hicho. Unaposoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9, Yohana mwenyewe anasema ya kwamba yeye pia ni ndugu anayeshiriki mateso kama wanavyoshiriki wale wengine kwa ajili ya jina la Yesu na kwa ajili ya ushuhuda wao. Sasa kipindi hicho tunaona ya kwamba watu walikuwa wanapitia mateso. Walipokuwa wanapitia mateso ndicho kipindi ambapo Mungu alimfunulia Yohana ufunuo huo. Sasa msingi ndo huo lazima tujiwekeni kwamba kanisa linapitia mateso katika kipindi hicho ambacho Yohana anapokea ujumbe huo. Sasa kipindi ambapo kanisa wanapitia mateso, watu walitaka kukata tamaa. Huenda wengine wangemwacha Kristo kwa sababu wanapitia mateso, huenda kwa sababu katikati pale Rumi hakukuwa tu na Wakristo waliokuwa pale, kulikuwa na imani nyingi tofauti. Kulikuwa Wakristo, kulikuwa watu wa kutoka Misri, kulikuwa watu wa kutoka Ugiriki, kulikuwa watu wa kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu Rumi ilikuwa kama vile Babeli ambapo watumwa wa sehemu nyingi walienda pale. Hakukuwa tu na Wakristo, kulikuwa pia Wayahudi, kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa pale Rumi. Sasa pale huenda Wakristo kwa sababu wao walipitia mateso kulingana na imani yao, maana pale Rumi watu wengine waliotoka sehemu mbalimbali wao walikuwa na ibada za miungu wengi sana. Ukifuata mfano, watu wa Misri walikuwa na ibada kwa miungu wengi, watu wa Ugiriki walikuwa na ibada kwa miungu wengi, na watu wa sehemu zingine walikuwa na ibada kwa miungu wengi. Wakristo na Wayahudi ndio walikuwa watu pekee ambao walikuwa wanasema sisi tunaabudu Mungu mmoja aliye hai wa mbinguni. Lakini imani zingine zote na imani ya pale Rumi zilikuwa ni imani ambazo zinaamini katika miungu wengi. Sasa Wakristo wao waliposema ya kwamba sisi tunaamini katika Mungu mmoja, sisi hatuwezi tukaabudu sanamu kama ninyi mnavyofanya, sisi hatuwezi tukafanya vitu vingine ambavyo ninyi mnafanya, sisi tunatii amri za Mungu ni kinyume na amri ambazo ninyi mnaamrisha. Kwa sababu hiyo Wakristo walianza kupitia mateso mbalimbali. Kuna mambo mengine sana ambayo yaliwafanya wapitie mateso. Mojawapo, waliamrishwa kuabudu mfalme au Kaisari wa kipindi kile wa Rumi. Wao wakasema sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni tu. Walipokataa hivyo, wakaanza kupitia mateso Wakristo na pia Wayahudi ambao walikuwa wanakataa kuabudu mambo hayo, kwa sababu Mungu katika Torati aliwaamuru ya kwamba lazima wamwabudu Mungu peke yake na wasiabudu kitu kingine. Sababu hizo ndizo zikafanya Wakristo waanze kupitia mateso chini ya utawala wa Rumi. Sasa kumbuka, pale kulikuwa na watu wa aina nyingi sana, kulikuwa na Wakristo, kulikuwa na imani nyingi tofauti. Wakristo walipoanza kupitia mateso kipindi kile, huenda watu wa mataifa wangeanza kuwaambia Kama ninyi Mungu wenu ana nguvu, basi na awaokoe. Tunajua kitu hicho kilikuwa kwa Wayahudi kipindi kile wanapitia mateso, watu walianza kuwaziaki na kusema, ninyi mlikuwa mnajivuna mna Mungu wenu, sasa aje awaokoe kwa kipindi hichi ambacho mnapitia mateso. Kwa hiyo kipindi Wakristo wanapitia mateso, huenda wengine wangeanza kuiacha imani kwa sababu ya kukata tamaa. Lakini pia historia inasema ya kwamba katika kipindi kile watu walikuwa wanaamrishwa na mfalme na kuambiwa hivi, kama mtakubali kuabudu sanamu ya mfalme au ya Kaisari kipindi hicho, mtakuwa hai, lakini kama mtakataa kuiabudu mtauawa. Sasa wengine wengi walikubali, wakasema sisi hatutakubali kuuawa, tutaenda kuiabudu sanamu ya mfalme ili tuwe hai. Walipokubali kuiabudu sanamu hiyo ya mfalme na kumpa heshima mfalme, basi wakawa hai, wakaachwa, hawakuuawa. Lakini kuna wale wengine ambao walisema sisi hatutamwabudu mfalme wala sanamu yake, kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa waaminifu kwa Mungu. Hawa wakaambiwa kama hamkubali kuabudu mfalme na sanamu yake, ninyi mtauawa lazima. Kwa hiyo wakasema sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu wetu. Kwa kipindi hicho huenda waamini wangeanza kusikia malalamiko ya wale wengine na kuambiwa kama ninyi Mungu wenu yuko aje awasaidie. Huenda wengine wangeanza kukata tamaa. Ili wasije kukata tamaa, Mungu alikuja sasa kumfunulia Yohana ujumbe huu wa kitabu hichi. Msingi wake mkuu ulikuwa ni hivi, ni kuwapa waamini matumaini kwa ajili ya hali ile ambao walikuwa wanapitia kipindi kile. Kumbuka ya kwamba kipindi kile ni taifa la Rumi ambao lilikuwa linatawala dunia yote. Dunia yote ilikuwa chini ya utawala wa Rumi na ulikuwa ni utawala ambao una nguvu sana. Sasa kanisa lilipokuwa linateswa na hao watu wa Rumi, Rumi ilikuwa juu sana na ulikuwa ni mfalme ambao unainuka duniani kote. Dunia yote ilikuwa imejaa ni Rumi. Rumi ilifika hadi Afrika, ikatawala Afrika na ikatawala sehemu fulani za Afrika. Ilifika pia nchi za Ulaya ikatawala na huko sehemu mbalimbali ilifika Rumi ikatawala huko. Sasa Rumi ilipokuwa inatawala sehemu hizo nyingi za dunia, Wakristo wao wakiwa wanapitia mateso, ujumbe huu ulikuja ili kuwaambia ya kwamba hao wanaowatesa leo wataanguka, na ninyi mkiendelea kuwa waaminifu mbele zangu mtakuwa washindi na mtatawala milele. Ndio ujumbe mkuu ambao uko kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Kwenye sura ya 13 pale taifa la Rumi linaoneshwa likiwa linatawala na likiwa ni taifa lenye nguvu. Lakini kwenye sura ya 18 pale na sura ya 17 Mungu anatangaza hukumu juu ya taifa hilo, anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa hiyo Rumi ambayo ilikuwa inatawala kipindi kile na ilikuwa ni taifa lenye nguvu, Mungu alituma ujumbe huu kwa Wakristo ili kuambia ya kwamba mateso mnayoyapitia leo ni ya muda mchache. Huyo adui anayewatesa ninyi ataangushwa. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4 anawaambia ujumbe huu Mungu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4 inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa Wakristo wa kipindi hicho, huenda wangeweza kuhisi ya kwamba Mungu amewaacha na Mungu hajihusishi na yale wanayopitia. Huenda wangeweza kuona ya kwamba wanapopitia mateso Mungu hajali mateso yao. Sasa Mungu akaleta ujumbe huu ili kuwaonesha ya kwamba yale yote ambayo Rumi inayafanya bado Mungu anayakumbuka na Mungu atakuja kuwalipa sawa na yale ambao waliyatenda. Huu ni ujumbe ambao na sisi leo unakuja kutufundisha kitu hichi ya kwamba kuna wakati tunapopitia hali fulani tunahisi Mungu haoni kile tunachopitia. Wakati mwingine tunaanza kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu hauoni hivi hichi tunachopitia, lakini Mungu anatuambia hayo yote ninayaona, ila lengo endelea kubaki mwaminifu mbele zangu. Tunapopitia hali yoyote, iwe ni ya kukata tamaa au hali ya kuteswa na adui, tusihisi ya kwamba Mungu haoni.
Mungu anayaona. Kuna wakati Mungu ataikaa kimya hata tunapomuomba wakati tunapitia shida, ataikaa kimya kabisa, lakini tusihisi ya kwamba ukimya wake unamaanisha kuwa haoni. Anayaona hayo yote, ila sisi lazima tuendelee kubaki waaminifu mbele zake. Sasa Mungu alipokuja kuwapa ujumbe huu ambao ni wa matumaini kwao, tunaona ya kwamba lengo kuu ilikuwa ni Mungu kuwaambia Wakristo hivi waendelee kuwa waaminifu kwa sababu huyo adui wao ataangushwa muda si mrefu. Ndio ilikuwa lengo la kitabu cha Ufunuo. Wakristo wanapitia mateso chini ya utawala wa Kirumi, na utawala wa Kirumi ulikuwa unajiinua. Mungu anawaambia Wakristo hivi waendelee kuwa waaminifu mbele zake, haijalishi mateso atakayopitia. Ndio maana kwenye Ufunuo inasema ya kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe ambao unataka kuwatia moyo waamini waliokuwa wanapitia mateso. Wanaambiwa ya kwamba hata kama mtauawa, endeleeni kuwa waaminifu mbele zangu, msikubali kuikana imani, msikubali kuachana na imani kwa sababu ya kuogopa kifo. Endeleeni kubaki na imani ili ninyi mje kuhesabiwa haki hapo mbeleni, ili mje kupewa taji ya ushindi ambao mtaupata kwa ajili ya imani yenu. Ndio ilikuwa lengo kuu la kitabu hichi cha Ufunuo. Kwa hiyo ni kitabu cha kuwatia Wakristo matumaini. Kitabu hichi, jambo la pili, kina picha za kutisha sana. Kina picha ambazo si za kawaida. Na unapokisoma kwa mara ya kwanza huenda utaanza kuogopa. Maana kwa mfano mimi nilipokisomaga mara ya kwanza zamani sana, niliogopaga nikasema hivi vitu vikitokea katika dunia hii ni nani ataweza kustahimili? Unapoona mnyama ana mapembe 7 na vichwa 10, hauelewi kabisa. Unasema huyu hivi akitokea katika dunia hii ni nani ataweza kushindana naye? Lakini baadaye utakuja kuelewa ya kwamba picha hizi zote hazina vitu vya asili. Ni maono ambayo Yohana anaonyeshwa ili kujulishwa vitu fulani ambavyo vinaendelea kwanza kwa kipindi kile, lakini pia ni vitu fulani ambavyo viliwakilisha mara falme, vinawakilisha mara mfalme, na vinawakilisha vitu fulani vingine. Kwa hivyo si picha halisi ambazo zilikuwa katika kipindi hicho. Sasa hivi vyote ambavyo Mungu alivyoonyesha kwa Yohana, lengo lake kuu ilikuwa ni kumuonesha ya kwamba hizi falme zote ambazo zinaendelea kutesa watu wangu, na mimi nitazilipa hapo baadaye. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo japo kina picha za kutisha kwa baadhi ya watu, lengo la ujumbe huu si kutisha mtu yeyote. Lengo la ujumbe huu kwanza ni habari za matumaini. Kwa hiyo unapoona unasoma kitabu cha Ufunuo kisha unaogopa na kutishwa na habari hizo, sio lengo la kitabu hicho. Kitabu hicho lengo lake ni kuwatia matumaini wale wanaopitia hali ya kusumbuliwa na dunia na kuteswa kwa ajili ya haki. Ndio lengo la kitabu hicho. Kumbuka kitabu hichi kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8 anasema hivi, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Anaposema waoga, anaongelea waoga gani? Kumbuka sehemu nyingi za Biblia zinasema muogopeni Mungu. Sasa kumbe anaposema waoga haongelei uoga huo wa kumwogopa Mungu. Na hata Biblia inaposema muogopeni Mungu haina maana tutishwe naye, ina maana ya kwamba tumche na kumheshimu. Sasa anaposema bali waoga na wasioamini na waabudu sanamu sehemu yao ni katika ziwa la moto. Anaposema waoga anamaanisha hivi, wale watakaoogopa mambo hayo yaliyoandikwa humu na wakakubali kumtii mnyama, hao sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivyo uoga unaoongelewa pale ni ule uoga wa kuogopa mateso na kukubali kuabudu mnyama. Huyo mtu lazima ataenda katika ziwa ambalo linawaka moto na kiberiti. Kwa hivyo ndio uoga ambao unatajwa pale, kwa sababu kumbuka katika kitabu cha Ufunuo kiliongea kwamba wale ambao watakataa kumtii mfalme na kuabudu sanamu yake, hao watapitia mateso makali na ikiwezekana watauawa. Sasa Mungu anawaambia hivi, watakaoogopa na wakakubali kumtii kwa sababu ya uoga, hao nao wataenda katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hivyo ujumbe huu wa kitabu cha Ufunuo ni kuwatia moyo waamini, Ni kutia moyo kanisa, sio ujumbe wa kuja kutisha mtu yeyote. Hapana, ujumbe huu ndiyo ni wa kutisha wale ambao wanaishi katika maisha ya dhambi, kwa sababu kwenye sura ya kwanza mstari wa 7 anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hivyo tunaona katika kitabu hichi kuna wamoja wataomboleza na kuna wamoja watafurahi. Kwa wale ambao wanaishi katika maisha ya kuwa waaminifu kwa Mungu, wao wakimuona huyu ajaye itakuwa ni furaha kwao, maana wanajua ukombozi wao unakuja. Kwa wale ambao waliishi maisha ya kumkasirikisha Mungu na kuishi kinyume cha sheria yake, hao wakimuona yule ajaye wataomboleza na kujua ya kwamba hukumu juu yao inakuja. Ndicho kilivyo kitabu hichi. Kitabu hichi lengo ni kuwatia moyo waamini wanaopitia mateso na kuwaonesha wale wanaoishi maisha ya dhambi ya kwamba wakiendelea kuishi katika dhambi, Mungu ataleta hukumu juu yao. Sasa tunaona ya kwamba kitabu hichi, jambo la kwanza kwetu sisi tukikisoma leo ni kama historia, kwa sababu mambo mengi yameshatokea katika kitabu hichi. Ninaposema mambo mengi yameshatokea, sina maana kwamba mambo yote tayari yameshatokea. Kwa mfano, kuna habari za Yerusalemu mpya, Ufunuo 21, hiyo haijatokea. Kuna habari za kumuona Mungu uso kwa uso, Ufunuo 22, hiyo haijatokea. Kuna habari za mwana kondoo au neno la Mungu kuja, Ufunuo 19, hiyo haijatokea. Kuna habari za kuangamizwa kwa Babeli, hiyo imetokea kwa kipande, lakini haijatokea kikamilifu. Kuna habari za kuanzishwa kwa nchi mpya na mbingu mpya, hiyo pia haijatokea kwenye Ufunuo 21. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayajatokea na kuna yale ambayo yameshatokea. Kwa mfano, kitu cha kwanza ambacho kimeshatokea kwa nusu na kitaendelea kutokea kulingana na wakati unavyoenda, Ufunuo 13, pale inaongelea habari za mnyama na alama yake. Mnyama ule kihistoria kwanza alikuwa anaongelea kuhusu taifa la Rumi. Unaposoma kwenye Ufunuo 13 na Ufunuo 17, aliongelewa kama mnyama kwenye Ufunuo 13, na kwenye Ufunuo 17 anaongelewa kama mwanamke kahaba. Inarejelea vile vile taifa la Rumi kwa kipindi kile, kwa sababu ni taifa ambalo lilikuwa linawatesa Wakristo. Kwa hivyo liliongelewa kwa sura tofauti. Ni kama vile kwa mfano watu wa Yuda au Yerusalemu, kuna kipindi walipoongelewa kwenye Biblia waliongelewa kama mwanamke. Kuna kipindi kingine waliongelewa kama mwanamke mjane. Kwa mfano kitabu cha Maombolezo kwenye sura ya kwanza, Yerusalemu aliongelewa kama mama mjane ambaye ameachwa na watoto wake, mumewe amekufa na watu pia waliokuwa pamoja naye wamemsaliti. Kuna kipindi kingine Yerusalemu aliongelewa kama mwanamke mzuri ambaye alikuwa na sifa nzuri. Sehemu nyingine aliongelewa kama mwanamke muasi, kwa mfano kwenye Yeremia 3:14 pale. Kwa hivyo Yerusalemu au watu wa Yuda walikuwa ni kabila moja, lakini lilikuwa linaongelewa kwa sura tofauti kulingana na vipindi tofauti. Kuna wakati liliongelewa kama mtoto mwenye kuasi, kuna kipindi liliongelewa kama mwanamke mwenye kuasi, kuna kipindi liliongelewa kama mwanamke mwaminifu. Kwa hivyo sura haimaanishi ya kwamba ni vitu tofauti vinavyoongelewa. Vivyo hivyo katika kitabu cha Ufunuo kwenye sura ya 13 iliongelewa Rumi, kwenye sura ya 17 inaongelewa Rumi, lakini katika njia tofauti tofauti. Kwa mfano kwenye sura ya 17 ukienda kwenye mstari wa mwisho inasema hivi, kwenye mstari wa 18 sura ya 17 inasema, na yule mwanamke uliyomuona, yaani yule kahaba Babeli mkuu, na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa mwenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hivyo tuliona ya kwamba utawala wa Rumi ulikuwa unatawala dunia yote, ulikuwa unaweka tawala zake sehemu zote za dunia. Kwa hivyo hapa anasema yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hivyo hapa taifa hili la Rumi liliongelewa kama mwanamke, na kwenye sura ya 13 liliongelewa kama mnyama. Kwa mfano unapoona anasema yule mnyama niliyemuona alikuwa na pembe 10 na vichwa 7. Vile vichwa 7 alikuwa anaongelea milima 7 ya kule Rumi, na zile pembe 10 alikuwa anaongelea wafalme 10. Kwa hivyo habari hizi zilikuwa zinaongelea taifa la Rumi. Je, nina maana ya kwamba hayatuhusu kwa siku za leo? Sina maana hiyo. Katika Biblia mara zote viko hivi. Habari za unabii kuna wakati zilikuwa zinahusu habari za kipindi fulani, Lakini hizo hizo habari zinahusu kipindi kijacho. Yaani kuna habari ambayo kwa mfano Mungu anaweza akasema nitaipiga Babeli. Babeli ipo katika siku za leo, ni ufalme fulani kwa siku za leo. Mungu ataipiga Babeli. Lakini huo huo ujumbe unaweza ukachukuliwa huo huo ukaongelea pia kipindi cha baadaye. Kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Isaya utaona zile habari, umeanguka, umeanguka Babeli. Pale anaongelea Babeli kama nchi. Ukija tena kwenye Ufunuo sura ya 14 pale ujumbe huo tena unarudiliwa, anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa hivyo kwenye Biblia kuna mambo ambayo yalikuwa kama historia ya kipindi fulani, lakini hiyo hiyo habari ni ya unabii wa kipindi kijacho. Biblia yote iko hivyo. Hata unaposoma habari za kina Ibrahimu, kwenye zile zile habari za kina Ibrahimu kuna jumbe za kinabii zinazorejelea kipindi fulani. Wakristo ndio tunakubali kitu hichi. Kwa mfano tunasema ya kwamba habari zile za sadaka zilizokuwa zinatolewa katika kipindi kile cha Agano la Kale zilikuwa ni habari za unabii zinazohusu Yesu Kristo na sadaka yake na kufa kwake na kadhalika. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni mambo yaliyokuwa ya kihistoria yanahusu kipindi kile, lakini ni habari za unabii wa kipindi kijacho. Ibrahimu alienda kumtoa Isaka kuwa sadaka. Tunasema ya kwamba ni kitu kilichotimia kwa kipindi kile, ni historia tunaijua, Ibrahimu alimtoa Isaka sadaka. Lakini tunapokuja katika kuelewa kwa habari za unabii tunasema ni kitu kinachohusu habari za kufa kwa Yesu Kristo na Mungu kumtoa mwanawe wa pekee. Hata katika kitabu cha Ufunuo ni hivyo hivyo. Jumbe hizi kwa watazamaji, kwa wasikilizaji wa kwanza, wapokeaji wa kwanza, zilikuwa zinahusu kuhusu Rumi ya kipindi kile. Lakini jumbe hizi hizi zinahusu pia falme za siku za leo hizi. Ndiyo maana Biblia inaenda na wakati, yani Biblia haiexpire. Biblia ni ujumbe ambao unaenda na wakati, yani unazungumzia wakati fulani ulioko, hata kama jumbe hizo zilitolewa wakati wa zamani sana. Kwa hivyo kwa wale wasikilizaji wa kwanza, ni ukweli ujumbe huu ulikuwa unahusu kipindi hicho, kwa sababu unaposoma fafanuzi kuhusiana na jumbe zilivyotolewa, kwa mfano kahaba mkuu, ukisoma kwa mfano habari za mnyama na kadhalika, ufate historia ya kipindi kile na mazingira, utaona ya kwamba ujumbe huu ulikuwa unahusu kipindi chao kabisa. Tunaweza tukaamini hicho hata kulingana na habari za makanisa yale saba. Tunajua makanisa saba ni mambo ambayo yalikuwa kipindi kile na ni mambo ambayo yalikuwa ni halisi. Hata anapokuja kuongea habari za mnyama, pia anaongelea habari za kipindi kile kuhusiana kwanza na utawala wa Kirumi. Kwa hivyo tunapoona masuala haya tunajua ya kwamba ni kweli ulikuwa ni ujumbe kwanza unahusu kipindi kile Rumi. Sasa tunajua ya kwamba ujumbe huu huu pia ulikuwa unaongelea kuhusu siku zetu. Sasa tutauelewaje? Kwa mfano, unaposoma kitabu cha Isaya na hata kitabu cha Yeremia, mfano ukisoma kitabu cha Yeremia kuanza sura ya 50 hadi sura ya 52, utaona pale ni ujumbe ambao Mungu anautoa kutangaza kuhusu Babeli, hukumu ya Babeli. Sasa ujumbe ule wa Yeremia ambao anatangaza kuhusu hukumu ya Babeli, Wayahudi wanakubali kitu hichi na kusema ya kwamba ujumbe huu ni ukweli, ulikuwa unahusu falme ya Babeli au utawala wa Babeli wa kipindi kile, lakini pia unahusiana na Babeli ya kiroho ya siku zote hadi siku za mwisho. Kwa hiyo ni ujumbe ambao Mungu aliutoa akasema Babeli kweli itaangamizwa na watu watateka mji huu na kuangamiza. Wanasema ni ukweli, ilikuwa unahusu Babeli ya siku zile, lakini ujumbe huo huo ni unabii pia wa kuhusu siku za mwisho hadi kwenye utawala wa Masihi. Sasa katika Biblia Babeli mara zote ilichukuliwa kumaanisha uovu kwa ujumla, kama vile utawala wa Babeli ulikuwa ni utawala wa kumwasi Mungu na kwenda kinyume na Mungu. Kwa hivyo kwa ujumla utawala wa Babeli au Babeli ikachukuliwa kumaanisha uovu kwa ujumla wake. Kwa hivyo sehemu fulani katika Biblia unaweza ukaona Babeli, Babeli, Babeli. Hiyo Babeli ni kweli ilikuwa ni falme ya kipindi fulani, lakini inachukuliwa pia kuwa mfano wa uovu au utawala unaompinga Mungu. Kwa hiyo Babeli itachukuliwa kumaanisha kitu hicho. Ni kama ndani ya Biblia unaweza ukaona sehemu fulani Israeli walifananishwa na Sodoma. Ukisoma Isaya pale kwenye sura ya kwanza utaona ya kwamba Mungu anasema Israeli wamekuwa ni Sodoma. Kwenye Isaya sura ya kwanza mstari wa 10 anasema hivi: lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu enyi watu wa Gomora. Hapa Isaya anaongea na watu wa Israeli, lakini anasema sikieni neno la Bwana enyi wakazi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio yenu msikie sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Sasa hapa Isaya haongei na watu wa Gomora kama nchi, anaongea na watu wa Israeli ambao wako katika nchi yao ya Kanaani. Anaongea nao, anasema enyi watu wa Sodoma na watu wa Gomora. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu watu wa Israeli walipotenda uovu na walipomkosea Bwana, anawafananisha na watu wa Sodoma na Gomora. Kwa hivyo Sodoma na Gomora ilikuwa ni nchi, lakini hapa ilichukuliwa kuongelea watu waovu. Vivyo hivyo Babeli ilikuwa ni nchi, lakini pia ikawa ni mfano ya kuongelea uovu au tawala ya uovu. Kwa hivyo Babeli, ndio maana unaweza kuona hata kwenye hicho kitabu cha Ufunuo kwenye sura ile ya sura ya pili au ya tatu, Mungu anasema ya kwamba kuna kanisa fulani, kanisa la Efeso, anasema hivi: umemrizia yule mwanamke kahaba Yezebeli. Sasa ujumbe huu wa Yohana uliandikwa karne ya kwanza. Alafu Mungu anakuja kusema umemrizia mwanamke Yezebeli. Tunajua Yezebeli alikuwa karne nyingi sana kabla ya Kristo, lakini anakuja kusema umemrizia mwanamke Yezebeli. Sasa hapo Yezebeli alikuwa tayari ameshakufa na hayupo, lakini Yezebeli alichukuliwa kama ni mwanamke kwa sababu alikuwa na tabia fulani. Kwa hiyo kitu fulani pia kikaitwa Yezebeli kulingana na tabia zake. Ndivyo ilivyokuwa ndani ya Biblia. Kuna vitu fulani ambavyo vilichukuliwa majina yao ili kumaanisha kitu fulani kwa ujumla. Kwa hivyo Babeli ilikuwa ni nchi, lakini kwa ujumla wake inamaanisha uovu wa namna yoyote. Kwa hivyo Mungu anaposema tokeni kwake enyi watu wangu, kipindi kile ndiyo alikuwa anamaanisha kuhusu Rumi na miungu yake na kadhalika. Ndio maana kwenye Ufunuo 18 pale mstari wa pili amesema Babeli imekuwa ni lango la mashetani au lango la miungu. Petro, tunaweza tukachukua mfano kwa Petro. Petro sehemu fulani kwenye waraka wake tunajua Petro alikuwa kule Rumi. Wakatolika wanakubaliana na hilo na watu wengine pia. Petro alikuwa kule Rumi, lakini sehemu fulani anasema mimi ndugu yenu hapa Babeli. Sasa Petro hajawahi kwenda kwenye nchi ya Babeli kule Mesopotamia, alikuwa Rumi, lakini anasema mimi ndugu yenu hapa Babeli. Kwa hivyo Petro akiwa kule Rumi anasema yuko Babeli. Kwa hiyo Rumi iliitwa Babeli kulingana pia na uovu wake. Kwa hivyo nchi yoyote au sehemu yoyote inaweza kuitwa Babeli kulingana na tabia zake. Ni kama vile nchi fulani inaweza kuitwa Gomora au Sodoma kulingana na uovu wake. Kwa hivyo ndio ujumla wa ujumbe huo. Ujumbe huo tunaweza tukauchukulia kihistoria, lakini pia unahusiana na siku zetu. Ulikuwa unahusu kipindi kile, lakini pia unahusiana na siku zetu. Maswala yale ya alama ya mnyama yote, japo kihistoria pia yalikuwepo kihistoria, lakini pia yanamaanisha kitu fulani cha kiroho kwa siku zetu hizi. Kwa hivyo huo ndio muhtasari wa kitabu cha Ufunuo. Moja ilikuwa ni kuwatia moyo waamini waliokuwa wanapitia mateso chini ya utawala wa Rumi kwa kipindi kile, lakini pia unakuja kutufundisha hata na sisi kipindi hichi, kitu cha muhimu katika yote kwenye maisha haya ni kubaki waaminifu mbele za Mungu na kutokubali kumuunga mkono shetani kwa sababu ya kuogopa vitisho vyake. Mungu kuna wakati hatakubali kusikiliza maombi yetu ili kutuacha tuteseke chini ya mikono ya shetani. Unajua kuna wale wengine ambao wanapomwomba Mungu na kuona Mungu hawajibu mahitaji yao au Mungu hajibu maombi yao, wanasema Mungu hatupendi na Mungu hatujali. Lakini ishara mojawapo ya kwamba Mungu anatupenda ni hii: Mungu anapotuacha tujaribiwe na yule mwovu, alafu katika hayo yote anatupatia tumaini, ni ishara ya kwamba anatupenda. Kwa hiyo kilicho cha muhimu katika yote ni kuilinda imani.
Japo tunaweza tukapitia mabaya ya kila namna, imani yetu lazima tuilinde na tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu. Hicho ndicho kitu muhimu sana. Kumbuka hili ya kwamba tunaposoma kitabu cha Ufunuo si habari za kututisha sisi, ni habari za kutupatia tumaini ya kwamba tunaweza tukapitia shida katika dunia hii ya dhambi, lakini mwishoni Mungu atakuja kuangamiza falme zote za dunia na kutupatia sisi ushindi, kisha tutatawala pamoja na Kristo kama ilivyo kwenye Ufunuo sura 21 na 22, ya kwamba watakatifu watatawala pamoja na Kristo, bali waovu wataangamizwa kama ilivyo kwenye Ufunuo sura ya 20 pale. Kwa hivyo hii ndiyo habari ya kitabu cha Ufunuo, ni kuja kuwatia moyo waamini wote wanaopitia mateso. Tujifundishe mambo haya katika maisha yetu ya kawaida. Mara nyingi tunapoona watu wanapitia shida, sisi tunakuwa wa kwanza kutaka kuwafanya wapitie shida zaidi. Lakini Yesu alipoona watu wake wanapitia shida, alikuwa wa kwanza kutaka kuja kuwatia moyo. Wale wanaopitia shida, na sisi tutafute zaidi kuwatia moyo, tutafute zaidi kuwafanya wajisikie furaha na faraja katika maisha yao. Tusitake tena kuwavunja moyo zaidi na zaidi. Unapoona mtu anajisikia uchungu kwa sababu ya dhambi aliyotenda, nenda ukamtie moyo mtu huyo. Usianze tena kumponda na kutaka ajisikie vibaya zaidi. Msaidie mtu huyo, kwa sababu hata ile kujisikia uchungu anapotenda dhambi sio yeye, ni Roho wa Mungu. Mtu anapojisikia uchungu wa namna yoyote ile, mtie moyo na kumsaidia, maana kwa njia hiyo ndivyo tutaendelea kuwafanya watu waendelee kuwa karibu na Mungu zaidi na zaidi. Kitabu cha Ufunuo ndicho kinavyotufundisha mambo hayo ya kwamba uaminifu mbele za Mungu usitegemee na hali nzuri tunayoipitia. Hata tunapopitia hali mbaya, tuendelee kuwa waaminifu mbele za Mungu. Unaposoma kitabu cha Ufunuo, ni kuonye kwa kitu hiki, si lazima kutafuta kuelewa kila kitu. Hapana, kinaitwa kitabu cha Ufunuo, ndiyo kimefunua mambo fulani. Si lazima utafute kuelewa mambo fulani. Kuna mambo mengine ambayo yaliandikwa ndiyo yanaweza yakafundisha mambo fulani, lakini si lazima kuyaelewa kwa sababu hayakusaidii chochote. Mengine watu wanapotafuta kuyaelewa wanaanza kupotosha ujumbe wake. Kwa mfano, kuna kundi fulani, acha nisilitaje, wao wanapenda sana kufundisha mambo ya siri siri. Sasa wanapokuja katika kitabu cha Ufunuo wanaanza kukuambia tunafundisha kuhusu mihuri saba, kuhusu ngurumo saba. Wanapokuja kuchukua Ufunuo ujumbe huo, wanataka kuanza kupeleka ili kuongelea dhehebu lao, kama ilivyo madhehebu mengi kwa siku za leo. Wanachukua fungu fulani la ndani ya Biblia afu wanasema hili linaongelea dhehebu letu. Kwa hivyo ukilisoma fungu lile wanakwambia hili linaongelea dhehebu letu. Kwa mfano, kuna dhehebu moja mnalijua, likisoma ujumbe wa Isaya pale kwenye sura ya 43 wanakuambia Mungu anasema mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo nao wanakuja kuambia sisi linatuongelea hili fungu. Kwa hivyo kuna ugonjwa ambao watu wako nao, ni ule ugonjwa wa kusema ya kwamba tunachukua fungu fulani ili liongelee dhehebu letu. Kwa hivyo ili kutetea dhehebu letu tunachukua fungu hili. Ndani ya kitabu cha Ufunuo si lazima uelewe kila kitu. Mengine yamewekwa pale ili kutufundisha ndiyo tabia fulani za Mungu, lakini si lazima kuyaelewa. Mfano, wazee 24 ni nani? Utaenda kusikia habari kutoka huku, ni hawa, ni hawa, ni hawa, ni hawa. Hizo habari si lazima kutafuta kuzielewa ikiwa tu ni kwa ajili ya kutetea imani yako fulani. Lazima utafute kuzielewa ikiwa unataka kutafuta fundisho ambalo Mungu alitaka tuelewe hapo. Usizitafute hizo habari ili kutetea imani yako. Kumbuka, Biblia haiji kutetea dhehebu fulani. Biblia iko pale ili kutusaidia sisi kuweza kumkaribia Mungu, sio ili kutetea dhehebu fulani. Hakuna dhehebu ambalo linatetewa ndani ya Biblia. Tutaweka mengi tunayojua, tutafanya vyote tunavyojua. Biblia haitetei dhehebu lolote lile, ila iko pale ili kusaidia madhehebu kujua njia ya kumkaribia Mungu. Kwa hivyo si lazima kuelewa kila kitu ndani ya kitabu cha Ufunuo, lakini lazima kuelewa yale ambayo yanatusaidia sisi kuelewa hali tuliyopo leo na hali ya kuweza kumkaribia Mungu katika siku tulizopo. Kitabu cha Ufunuo ninachokipenda kina jambo hili la muhimu. Kinaongelea Mazingira yote tunayoweza kupitia na jinsi ya kuweza kuyaepuka mazingira hayo. Ndicho kitu muhimu ndani ya kitabu cha Ufunuo. Yaani unapopitia mazingira safi kinakuonesha unaweza ukayapita kwa njia hii, na unapopitia mazingira mabaya kinakuonesha unaweza ukayapita kwa njia hii. Kitu muhimu katika yote, kumbuka hili. Endelea kuwa mwaminifu kwa Mungu, haijalishi unapitia kitu gani. Hili ndilo jambo muhimu katika yote. Usimwache Mungu kwa sababu ya hali fulani unayopitia leo. Mungu aliposema uwe mwaminifu hata kufa, usichukulie tu kipindi kile wanapitia mateso. Chukulia hata wewe. Uwe mwaminifu hata kufa. Unajua kwa siku za leo kuna watu ambao wanamwacha Mungu kwa sababu wanapitia hali ngumu. Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Yaani kwa lugha rahisi, unaweza ukawa unadaiwa kitu fulani na mtu fulani. Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Kwa njia nyingine, usitafute njia za kishirikina ili kuweza kujinasua katika shida fulani. Unapoumwa na magonjwa, uwe mwaminifu hata kufa. Usitafute kusema uongo ili kujitetea. Uwe mwaminifu hata kufa kwa njia hizo zote kabisa. Yaani usiseme uongo ili kuweza kujinasua katika tatizo fulani. Usifanye njia za kishirikina ili kuweza kujinasua katika tatizo fulani. Usiwe kama wale ndugu zetu ambao wao wanakuambia unaweza ukasema uongo ili kujitetea au kutaka kujisaidia. Uwe mwaminifu hata kufa. Usitake kusema uongo ili kujitetea. Usitake kusema uongo ili kujiweka salama. Uwe mwaminifu hata kufa katika kila hali kabisa. Uwe mwaminifu hata kufa. Usitake kuiasi imani ili uweze kuingia sehemu fulani. Kwa mfano, kuna wakati wanaweza wakakwambia ili uingie hapa ni lazima usiwe Mkristo. Sasa wewe ukakubali kusema mimi si Mkristo ili uweze kuingia sehemu fulani. Mungu anasema hapana, uwe mwaminifu hata kufa. Kubali hata wasikuitikie kuingia sehemu fulani, lakini lengo uwe mwaminifu hata kufa. Sehemu fulani wanaposema hapa hatukubali watu ambao wanavaa hivi, wanavaa vizuri, wewe unasema kwa sababu hii ninatamani kuingia pale, acha na mimi nisivae vizuri ili niingie. Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Kubali usiingie, lakini uwe mwaminifu kwa Mungu. Hicho ndicho kitu muhimu katika yote. Kumbuka hayo katika siku tulizopo leo na katika siku zinazokuja mbeleni. Kitu cha mwisho ambacho kitabu cha Ufunuo kinatuonesha ni hichi, ni adhabu kwa Babeli na ushindi kwa waaminifu kwa Mungu. Babeli itaangamizwa. Mfumo wote wa maisha tunayoyaona leo, tawala zote mbovu zinazotawala leo, Mungu ataziangamiza na kuufunua ushindi kwa ajili ya waaminifu mbele zake. Mungu awe pamoja nawe na uzidi kuwa mwaminifu mbele zake.